Yule boy ananitakata, ngoja leo nimkomeshe.
Kumekucha, kumekucha.
Naomba hela yangu, usinichanganye. Yaani kila siku unanikwepa kwepa, leo nimekukamata, nipe hela.
Usinivumilie basi
Wewe usiniambie nivumilie, naomba hela yangu. Yaani leo sichekeshi kabisa. Yaani leo sichekeshi. Tauana, naomba hela.
Ngoja kwa msigombane bwana hivi tu. Njoo tuongee mara moja.
Kaka, usinichanganye kabisa.
Hebu ngoja, shilingi ngapi unamdai?
Na 15,000 wewe vipi?
Sasa 15,000 ni ya kumzalisha mwanamke mwenzi, una akili timamu wewe? Hebu njoo tuongee.
Basi kaka, naomba unilipie.
Eh?
Naomba unisaidie kulipia.
God have mercy upon us.
Janaume nzima 15,000 tu inakushinda. Ah, chukua simu ya bure hiyo.
Usirushe simu yangu.
Na ye
Wakati hii ni simu mpya Infinix Hot 7. Unaona hii simu hii? Hata idondoke umbali wa mita 1.5 haipasuki ndugu yangu. Zima kabisa. Yaani hata imwagikie maji inakuwa salama kabisa. Angalia.
Hebu nione. Haijapasuka kweli.
Nakudanganya. Na ndo siku nyingine uache kuokota vitu vya ovyo kama vile.
Basi tuondoke.
Baby, unajua huwa napenda sana wewe ukiwa na furaha. Yaani huwa sipendi.
Nzatu wa everything, mambo vipi? Shangazi vipi? Kiutu uzima. Poa, mimi nimepotea bwana, sema nauli yenyewe si nishatupa mboi wangu. Saidia hata 5,000 baiyo.
Unamfahamu kwani wewe?
Simjui.
Sasa sijakuelewa yani.
Mimi sio blaza yako babu, nimekwambia naomba 5,000 uko na chula afu unaniambia habari gani? Mimi blaza yako unanijua wewe. Unanijua mboi?
Sikia.
Kaa chini, kaa chini, wewe kaa chini, unaongea na mimi umesimama.
Bro.
Kaa chini. Kinege, mlete tambo. Lete tambo. Sasa achia wewe, mimi sio sasa unanijua wewe. Wewe mimi unanijua, unanijua mimi wewe. Wewe unanijua vizuri mimi wewe. Kwenye maisha yako sio kutana na watu machizi. Oya mimi chizi mtaa mzima unanijua. Hamna kinege yote anaweza kushindana mimi. Mshamba wewe. Wewe kitobo nini wewe?
Sawa bro.
Wewe unanijua wewe, sikiliza wewe chula. Huyu basha yako sio kama namuomba 5,000 alafu anachukulia habari. Oya nitakinukusha kina shamba toka. Sikia, chukua time ondoka, chukua time, toka, chukua time.
Oa blaza, basi kampuni. Nimeukimbilia. Vipi kaka?
Poa.
Shemeji mambo. Oa.
Vipi nili?
Mbona umesahau nguo zako sasa blaza?
Nguo zake zipi hizo nguo zenyewe tuondoka nazo?
Hebu tulia. Wewe tulia.
Ah, subiri basi.
Wewe mshamba ni tatizo nini mimi kuhusu nini yani tatizo nini?
Kwani angalia nguo zako umesahau ujue.
Nilivurugwa ndugu yangu.
Umevurugwa kweli. Mimi mwenyewe ni nimekukimbilia kuanzia huko. Kumbe umesimama na shemeji.
Ngoja. Bastola itakuwepo kweli huko?
Ipo, kila kitu kipo kakaangu. Hata usiwaze kakaangu, kila kitu kipo. Lazima tu mimi nasema sasa kakaangu anaenda vipi kambini bila hata magwanda yake, bila nguo zake.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Eh?
Nashukuru sana.
Uko sawa lakini?
Niko sawa kabisa.
Upo sawa?
Niko sawa.
Haina shida.
Niko sawa. Sasa hebu nenda na shemeji yako. Nenda na shemeji yako.
Bye.
Mimi nitakuja. Sawa.
Niendelee nyumbani.
Nenda naye, nenda naye.
Ah, basi haina shida.
Sawa.
Ah, sawa.
Wewe si sera? Wewe ni si sera? Wewe si msera? Sasa unalia nini?
Hamna, mimi silii mkubwa. Sema nimeona kama nimekuletea dharau anko.
Kweli ndugu yangu.
Haya. Hamna kitu chochote nikusaidie?
Tuondoke.
Najuta.
Walladhi amanu nenda kukopa mie kwa shehe wangu ustaz maalim, hali ilivyokuwa ngumu sio nankopesha maalim. Aha. Vipi bwana mangu?
Uhakika.
Salama.
Salama salama.
Alhamdulillah.
Ah, salama.
Ah, shehe wangu sasa.
Eh,
Ah, maalim nilikuwa nina jambo moja nataka unisaidie shehe wangu.
ndio.
Nilikuwa nataka unisaidie maalim, leo kidogo hali yangu sio nzuri.
Kweli kabisa.
Sasa maalim nilikuwa nataka unisaidie kilo 1 ya unga shehe. Lakini pia nilikuwa nataka unipe sukari nusu.
Ah, sawa.
Sukari nusu, alafu nisikilize maalim, sio na haraka. Alafu nilikuwa nataka unipe na mikate.
Ya mikate.
Maalim. Jesus. Mikate mingapi shehe?
Kwa sababu pale nyumbani pale tuko watu sita. Maalim, salamu alaikum. Tuko watu sita. Kwa hiyo sasa mikate kama nikileta mitatu, kwa sababu watu sita wanakula miwili miwili. Umeelewa maalim? Sasa wakila miwili miwili kwa tukichukua sita inakuwa ni sawa. Kwa hapo utanipa mikate mingapi? Mikate mitatu maalim, alafu utanipa na unga kilo 1 maalim, alafu utanipa na sukari. Ewa. Sawa. Fanya hivyo shehe wangu.
Nanigia na sigara tatu hapo.
Na mazombe shehe. Bana. Maalim Kibwana huu, muda mzuri huu. Muda wa maswabilina wasalima.
Bado
Chomoa tu shehe. Shika tu.
Eh?
Shika.
Ah, basi.
Baba niko kazini.
Acha basi.
Niko kazini.
Nige sigara hapo niondoke.
Baba, niko kazini.
Nyumbani baba.
Namchezesha mangi kausha.
Eh?
Maalim, tumalize. Tasikiliza.
Da, issue ishafeli.
Nenda kwa Maulana. Sasa maalim.
Ah, wewe basi tu hiyo sigara haina noma ile.
Chukua kala. Nenda. Kabla sijakupiga visu tembea. Nipo kazini kama wewe. Mwenyewe chizi kama wewe.
Haina shida mzee wangu.
Mimi kazini chizi. Kimbia sasa, toka.
Eh? Tuko pamoja.
Maalim, inshallah.
Eh?
Wala baka wabaka. Wanasema wala baka wala baka ya shabata wala dhiki jabili asalala bwana mashallah.
Kama kopa.
Assalamu alaikum.
Apoa kishua sasa.
Assalamu alaikum.
Ah, noma sana maisha.
Samanini bwana ndugu zangu. Kuna ustazi wangu mmoja anapatikana hapa nyuma hapa mashallah. Sasa nimejaribu kutoka huko nilipotoka, lakini mawasiliano yake na mimi kidogo simu yangu ikawa imezima chaji. Sasa sijajua ustazi kama unapajua hapa. Kuna kijana mmoja mdogo mdogo, lakini pia yeye kazi yake ni mjanja mjanja tu, anaitwa Samir. Safi maalim, kwani kuna shida gani?
Wewe umekuta watu hapo mwanangu, sisi napiga stori zetu, unakuja unatuulizia ustazi. Sisi na maustazi wapi na wapi askari wao?
Maalim, nisikilize, kwenye vitabu vya dini vinasema Waislamia yani Waislamu kujuana, Waislamia kujuana.
Haina Waislamia kujuana hapo, unaona kuna Muislamu hapo. Wewe mboi, sikiliza. Kaulizie pande za mbele huko unaweza ukajua. Sisi hapa tuache na maisha yetu kama tulivyo, mnasemaje?
Nisikilize shehe wangu.
Kwani mjomba, unachong'ang'ana ni nini? Watu tunapiga sura afu na hebu tembea bwana. Tembea bwana.
Jesus! Jesus. Kwa hiyo mmesema hapa sehemu gani kwamba nyinyi hamtaki kunielekeza niondoke au sio?
Hamna, sikiliza balia hii. Kumbe mwanetu familia kabisa omboi.
Sio mwanao, yani kwamba inakuwaje, yani kwamba mimi nauliza sehemu mwanangu tunashindwa kuelekezana. Hapo kwenye nilikuwa naulizia kwa Sadali, wapi kwa Sadali?
Ah, sasa nipe tano kwanza. Oa wewe jeshi ujue.
Usinipe tano mshamba.
Oa ujue jeshi ujue.
Nginja nginja.
Gisha gisha. Oa hapo umepiga kinjunga. Cheki kinjunga kwanza. Wewe mkabaji wewe mwizi wewe.
Usimwage lazi. Oya,
Wewe mwizi.
ni tapeli. Hapo nilikuwa naenda kwa Sadali.
Au vipi? Sasa dali mwanangu si uko hapo kati.
Mimi nisema wewe ukiwa unaulizwa lazima utoe majibu yaliyonyooka, sio na chula yako umekaa kana, usiniangalie wewe mshamba nini, nitakupa mbichwa nikuumize.